Inakuletea.
Kipindi cha maswali na majibu kuhusu dini yako, bila kusahau zawadi kwa mshindi. Karibuni, karibuni tutuzolee zawadi kutoka katika Rais TV Nurul Islam. Karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu ambaye unafuatilia Rais TV Nurul Islam. Alhamdulillah, kama kawaida ni kipindi cha maswali na majibu, na pia zawadi zipo kwa mshindi, na atakayeshindwa sio wasiwasi, kwa sababu ni dini. Leo maswali ni maswali matano, alafu mepesi mno. La kwanza kabisa, kwa sababu tunakwenda chooni, tunatoka chooni, lazima kuna dua, na hivyo hivyo alhamdulillah, kuna dua nyingine ya kuingia msikitini na kutoka. Tuna swali sana kila siku, na swali ya tano yani mashallah, dua ya ufunguo wa swala, istiftahu swala, bimaana dua ya ufunguzi wa swala. Unajikuta kwamba kuna wengi wanaswali mashallah alhamdulillah, lakini dua ndio hivyo tena. Tega sikio, dua kwanza kuingia chooni unasoma dua Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khabaithi. Huku mashallah mguu wako umetanguliza mguu wa kulia, aidha mguu wa kuume, kwa kutoka ghufranak, mguu wako wa kushoto. Pia msikitini mashallah unaingia na mguu wako wa kushoto, na wakati unatoka unatoka na mguu wa kuume. Ima msikitini unaingia na mguu wa kuume na unasoma dua Allahumma inni Allahumma iftah li abwaba rahmatika, Allahumma iftah li abwaba rahmatika. Huku umetanguliza mguu gani? Mguu wa kuume. Wakati wa kutoka unasoma tena Allahumma iftah li abwaba bifadlika, mguu wako wa kushoto. Halafu dua ambayo tunalenga leo ni dua kufungua swala. Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa ta'ala jadduka wala ilaha ghairuka. Kuna wengi wanasoma wa ta'ala jadduka, hapo ni kosa. Atakisema wa ta'ala jadduka kakosea, atakisoma wa ta'ala jadduka huyo kapatia. Alafu pia zawadi mashallah ipo bila kawaida, bila kwenda mbele mashallah, tunakuomba fanya kitu gani? Kwanza subscribe, alafu ucomment, alafu ushare, utajikuta katika watu ambao mashallah alhamdulillah wanapata vipindi vya RSTV kwa wepesi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mambo ya khairi, sio kusema kuabishana hapa. Unajua dini ni kupatia aidha kukosea. Mashallah, ndo hivyo. Tunakwenda swala gani? La asr. Tunajua kwamba utakapoingia msikitini kuna kusoma dua. Sawa eh? Na ukitoka pia utasoma dua. Sawa jamani? Haya, karibu soma tusikie dua inshallah.
Au kweli dua ya kuingia msikitini labda naikumbuka bismillah tu.
Naam. Bismillah.
Ile hapo imeniacha kidogo.
Aha. Mashallah. Kwanza kabisa samahani, jina langu mimi ni Abubakar Zubair Hakizimana. Labda jina lako nani?
Naitwa Zakaria Yahya.
Zakaria Yahya. Hebu pia kumbuka dua ya kutoka msikitini.
Na ya kutoka msikitini pia imeniacha hii.
Nimekuacha. Sheikh, salamu alaikum. Au jambo Sheikh.
Salamu na mimi
Labda jina nani jina?
naitwa Placide,
Mashallah. Dua ya kuingia msikitini vipi Sheikh?
na hiyo imeniacha hiyo yani.
Sheikh, asalamu alaikum.
Salamu.
Salamu.
Jina baba?
Daniel.
Daniel. Dua kuingia msikitini.
Samahani, mimi siku Muislamu.
Yes, sio Muislamu.
Ah, wewe si Muislamu. Basi inabidi uingie katika Uislamu inshallah. Aiyo, basi inshallah tunaombeni kwa ajili ya Allah, mtafutie katika channel ya Rais TV, mtaona majibu na kavujibiwa vizuri mambo. Unaandika hapo katika YouTube yako Rais TV Nurul Islam, unaona vitu vya kusomeshwa katika dini inshallah.
Inshallah, inshallah.
Basi kwa tuingie msikitini inshallah.
Acha niandike kwanza alafu ndo isije nikaisahau.
Aiyo. Inshallah Rais TV. Yeah. Haya inshallah. Hapo hapo kabisa. Simuona wengine, hii ni swala jana ya juzi ya tarawih. Aiyo Sheikh Zubair inshallah. Allahumma amin. Ja, basi swali inshallah. Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, ndugu yetu ambaye anafuatilia Rais TV hapa barabara saba Masjidi Nur. Baada ya salatu wal asr lazima tunaendelea mbele kidogo kuzaulizana na baadhi ya waumini. Naam. Sheikh, asalamu alaykum. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Kidogo Sheikh, kwanza kidogo geukia kamera kwa kuone vizuri yani. Sogea mbele kidogo hapa. Sheikh, mimi kwa jina naitwa Abubakar, labda jina lako nani?
Mashallah, mimi naitwa jina langu Jeshi wa Allah.
Jeshi wa Allah. Labda tumeswali wote hapa salatul asr.
Naam, tumesali. Naam.
Utaratibu wa swala tunaojua sote inshallah.
Naam.
Alhamdulillah. Leo ni kuhusu dua tu.
Naam.
Maswala kuhusu dua. Ikiwa ulivyokwenda kukidhi haja chooni, umesoma dua gani?
Kwenda kukizi haja chohoni
Naam. Kidogo inshallah kamera kuone vizuri. Geuka vizuri.
to kwa pako kama
Ayo dua gani ambayo umesoma wakati umeingia chooni?
dua ambayo mimi naingia, dua ambayo natanguliza kwanza mguu wa kushoto, mguu wa kushoto.
Sawa, unasoma dua gani? Tafadhali pita hivi. Naam. Dua gani sasa unasoma dua?
Na najua tu ile dua ya kutoka ufuranaka,
Kabla haujatoka, si uingia kwanza, ya kuingia inasomaje?
ile ya kuingia, ile ya kudua kama ya kuingia.
Aiyo.
Auzu billahi minashaitani rajim.
Eti bwana Sheikh, asalamu alaykum.
Salam.
Hujambo ya akhi? Kidogo kama hebu kwa Sheikh, jina gani jina?
Mimi Masudi Omar.
Toa sauti baba, naona.
Omar.
Rashid Omar eh?
Masudi Omar.
Naam. Sheikh, unazungumza na ndugu yako katika dini Abubakar Zubair. Sawa, leo ni kipindi cha maswali katika na majibu. Alafu ukiweza unapata zawadi yako inshallah. Hebu wakati mtu anaingia chooni Sheikh, anasoma dua gani?
Naam. Asikusoma hiyo wakati mimi hawaja kunifundisha Qur'an.
Alafu dua ya kufungua swala, Allahu Akbar. Naam.
Naam.
Unasoma dua gani?
Mimi sikusomaga kwa masomo ya Qur'an.
Sasa hebu wakati unakaposwali kila siku labda unasoma dua gani?
Naam, sijaanza kusoma lakini.
Basi nakuomba ndugu yangu fuatilia RAIS TV inshallah utapata kila kitu kwa upesi. Allah atupe kheri inshallah. Naam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Sheikh, assalamu alaikum. Kidogo Sheikh. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sheikh, hujambo ya akhi?
Sijambo.
Sheikh, jina kidogo, sogea kidogo akuone Sheikh. Wala usiogope, hapa kuna zawadi nono Sheikh. Na naamini inshallah zawadi utachukua. Sema inshallah.
Inshallah.
Sheikh, kwanza jina, labda jina kuna jina?
Mimi naitwa Usman.
Uthman ibn Affan au
Ibn Yahya.
Ibn Yahya. Naam Sheikh, ikiwa mtu anatoka chooni na anaingia chooni, kuna dua ama hakuna dua?
Dua ipo.
Asante. Pia akiingia katika ibada, anaingia labda msikitini, kuna dua pia?
Dua zipo.
Pia akitoka atasoma dua inshallah.
Inshallah.
Na dua ya kufungua swala pia zipo. Basi hizo zote ukiziweza bwana, una zawadi nono Sheikh. Karibu tusome dua kuingia chooni inshallah.
Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal qaba'ith.
Ya kutoka
Ufranak. Ufranak.
ghufranak.
Yeah.
Asante. Dua kuingia msikitini.
Dua kuingia msikitini. Kiukweli hiyo sijui. Naingia tunatoa bismillah.
Bismillah. Alafu kutoka.
Kutoka.
Naam.
Namalizia kwa alhamdulillah.
Hebu dua kufungua swala.
Dua kufungua swala natoa shahada.
Aje.
Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Mashaallah. Basi nakuomba ndugu yangu Bwana Umar inshallah fuatilia sana channel ya RAIS TV, mafunzo yote inshallah utayapata. Ahsan Sheikh. Naam. Mashaallah Sheikh. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Haujambo ya akhi? Mbona unaogopa Sheikh? Hapa kuna zawadi, manake watu wameshindwa zawadi nono Sheikh wangu. Sheikh, jina nani jina lako?
Mimi jina langu Twisenge Ikra.
Nani?
Ikra.
Iqra. Nini maana Iqra?
Ikra, soma.
Kusoma. Jina lako ni kusoma. Hapa tunasoma sa kwako inshallah. Hebu mtu akiingia chooni anasoma dua gani?
Allahumma inni a'udhu bika Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith.
Asante. Kwanza kidogo hebu tazama kamera kidogo. Hapo safi. Pia dua ya kutoka chooni?
Dua ya kutoka chooni ni ghufranaka.
Furana. Dua kuingia msikitini?
Dua ya kuingia msikitini, Allahumma ftahli abwab rahmatik.
Naam. Dua ya kutoka msikitini?
Ya kutoka labda inakuwa inanisumbua kidogo, nakuwa naangalia kwenye kitabu njo nasoma.
Yaani kila unakapoingia msikitini unakuwa na kitabu. Kiko wapi hapo? Unacho hapo?
Hapa napo sina kitabu.
Sasa mbona unasema kitabu? Okay, dua ufunguzi wa swala.
Dua ya ufunguzi wa swala, subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wala ilaha ghairuka.
Asante kwa sababu umeshindwa swali ya kutoka msikitini, basi inakuwa zawadi hautopata, lakini Allah kulipe kheri inshallah, akujalie uendelee kufuatilia RAIS TV inshallah. Bwana Ikra, ahsan Sheikh, wa salam Sheikh. Alhamdulillah, bila shaka hapa kuna mwingine hapa Sheikh. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, wajambo?
Alhamdulillah.
Hebu jina kwanza.
Mimi naitwa Ustaz Juma.
Ustadhi?
Naitwa Juma Isa.
Ustadhi hao?
Naitwa Juma Isa.
Umesema ustadhi.
Naam.
Ustadhi yani.
Naam.
Ala. Basi hapa zawadi imekwenda kwa ustadhi inshallah. Kwanza hebu sema ngangari uone kamera ikuone vizuri bwana. Watu watakuona vizuri hapa. Sheikh, leo ni kipindi kizuri cha maswali na majibu na zawadi ukiweza inshallah. Leo ni dua peke yake tu. Ukitoka msikitini unasoma dua gani?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mungu nikinge na ibilisi, nikinge na mashetani na maadui wa barani.
Bwana, hiyo ndio dua gani ya kutoka wapi msikitini hiyo?
Msikitini.
Ya kuingia?
Allahumma inni a'udhu bika min al'adhab al-qabri wa a'udhu bika min 'adhab an-nar.
Ala, dua ya kutoka chooni.
Ghufranaka alladhi ataman hadha wa taqana min al-jani min al-muslimin.
Bwana. Aha, ya kuingia chooni.
Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal haba'ith.
Aha, asante bwana mkubwa mheshimiwa. Pia je, dua sasa, dua ya ufunguzi wa swala, karibu.
At-tahiyatu lillah.
Kwa kufungua swala maana Allahu Akbar, kabla kusoma alhamdu kuna dua. Karibu. Kidogo kidogo, sio kidogo hapa kidogo, maana kamera inatushika hata vizuri hapa. Aha, ni dua gani shekhe? Fikiria vizuri eh? Yaani ufunguzi wa swala maana Allahu Akbar, kabla kusoma alhamdu unasoma dua gani? Hebu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma inni a'udhu bika min adhab al-qabri wa a'udhu bika min adhab an-nar.
Ndugu yangu basi asanti. Tunashukuru kwa sababu umechangia sana, lakini umeshindwa shindwa. Kama utajaliwa kuwa na muda inshallah, fuatilia RAIS TV. Ujikute na leo utajiona inshallah. Naam, alhamdulillah, ma salama. Bila shaka Allahu akbar. Hapa ni Buyenzi hapa, barabara saba. Usalama wengi sana hapa. Naam, Sheikh, asalamu alaykum.
Salam.
Sheikh, wajambo ya akhi.
Sicha
Samahani bwana, jina nani jina lako Sheikh?
Ali,
Sheikh Ali. Leo umefunga?
yani mifungo
Leo funga ngapi leo? Ya pili, ya tatu, ya 10?
ya 12 nikizani hivyo shi.
Ukidhani maana yake uko sawa sawa. Una bwana Ali, hapa kuna kipindi cha kuuliza maswali na majibu, alafu ukiweza kuna zawadi nono shekhe. Je, tukuulize kidogo? Asante. Naam. Mtu akiingia chooni anasoma dua gani?
Dua chooni, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith.
Asante. Dua kutoka chooni?
Khuflanaka.
Ghufranak. Mtu akiingia pale msikitini pale anasoma dua gani?
Msikitini. Sherehe yoshagaruka mkichwa kweli.
Imeruka mkichwa maana hata leo swala leo kuswali au?
Nimeswali.
Sasa wewe ulivyoingia msikitini sasa ukasoma dua gani sasa?
Nimeingia tu hivyo Kiislamu tu na bismillahir rahmanir rahim.
Alafu sasa ulivyotoka?
Nitoka. Mlani shetani kweli.
Aje kivipi?
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Haya, ulifunga mkono Allahu Akbar, sawa? Ukasoma dua gani kabla kusoma Al-Fatiha?
Suratul Fatiha ikisha.
Kabla hujasoma Alhamdu kuna dua kwanza.
Dua ya ufunguzi wa sala.
Aywa.
Allahumma.
Ni dua gani?
Tulia tusubiri kwanza nikumbuke.
Kumbuka basi. Alafu kamera kwa hapa. Tazama kamera upande huu. Unasemaje bwana?
Wala ila niruka shi ime.
Imekuruka basi, tunakwambia zawadi na imekuruka shekhe. Zawadi nono ndugu yangu. Kwa hivyo inshallah fuatilia RAIS TV ili upate majibu inshallah. Ma salam shekhana. Naam, alhamdulillah. Hii ni dini jamani. Hii ni dini kabisa hii. Hapa barabara saba hapa. Salamu wengi tu. Jamaa, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Sheikh, ujambo ya akhi?
Alhamdulillah.
Sheikh, jina lako nani?
Mimi Abdul Karim.
Abdul Karim Sheikh, pia na mimi na Abubakar Zubair Kizimana. Aidha jina maarufu Aba Sauda. Hiki ni kipindi cha maswali kuhusu dini na majibu, alafu ukiweza kuna zawadi yako shekhe. Je, tukuulize kidogo?
Niulize.
Naam, asante baba. Labda mtu akiingia chooni anasoma dua gani?
Mimi dua yenyewe nasoma sikumbuki mzuri lakini naijua.
Soma tusikie, kumbuka tusikie.
Sikumbuki mzuri. Naweza kanikumbusha kidogo.
Kwa sababu ni kupewa zawadi tena sintokumbusha wewe.
Mimi hivi sikumbuki.
Okay, moja hiyo, mbili dua kutoka sasa.
Mimi ya kutoka kweli sijisahau kweli, sijasoma vizuri.
Asante. Pia leo umeswali swala ya asiri.
Nimesali.
Haya, kuna dua unasoma kabla kusoma alhamdu, Allahu akbar. Unaona eh? Mashallah, kuna dua gani hapa ambayo unasoma?
Mimi dua inaweza nikasoma.
Aiwa.
Nasoma kulu walahu.
Kul Allahu ndio unasoma? Soma tusikie basi kidogo.
Kul a'udhu birabbi nas, maliki nas, ilahi nas.
Umesema kul huwallahu, ndio sasa uisome tusikie.
Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Mashallah, ndio dua hiyo ya kufungua swala. Basi fuatilia sana channel Rais TV ili ujikute mashallah unaona vipindi na unafaidishwa kupitia mashekhe tofauti. Allah tukubalie funga zetu na swala zetu inshallah, kwa sababu hapa ni kuelimishana. Maa salam Sheikh. Naam, assalamu alaikum. Haujambo ya akhi. Sheikh, jina langu ni Abubakar. Sheikh, jina lako nani?
Mimi Bwana Ali.
Bwana Ali, hujambo? Nadhani labda swala ya asiri umeswali.
Swala asiri.
Naam.
Ndio nakuja kuswali.
Ala, ndio nakuja swali, asante. Hivi mfano unakwenda ingia msikitini, utasoma dua gani?
Mimi labda nasemesha ukweli, sikumbuki.
Sasa ndio pale mlango wa msikitini pale unakwenda ingia, utasoma dua gani sasa jamani? Subhanallah. Okay, dua kutoka.
Taingia tu unasema bismillah.
Okay, kwa kutoka.
Kwa kutoka tatoka nasema alhamdulillah.
Okay, dua kufungua swala kwanza Allahu akbar, baada ya kimu swala usema Allahu akbar. Kabla hujasoma alhamdu utasoma dua gani?
Kabla ya kusoma alhamdu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, kisha nasoma alhamdu.
Dua kufungua swala pia ipo maalum.
Kiufupi labda shehe, kiufupi mimi sijasoma yani.
Yani umeingia dini?
Hapana.
Basi jukumu lako
mwenye dini. Mimi nimekuwa yani mwenye dini. Yani babangu na mamangu ni wenye dini.
Sawa sawa.
Ndio.
Au basi inabidi kusoma dini inshallah. Allah atukubalie. Maasalam shekhe. Alhamdulillah. Naam, bila shaka mama, asalamu alaikum. Mama, hujambo? Usiogope, tunazungumza kuhusu mambo ya dini, alafu ukiweza pana zawadi yako nono sana. Aiwa, ni dua za kawaida tu, tunaswali sote, sio mama? Kwanza jina ni mama nani? Mama Musa, Mama Abubakar, mama nani?
Mimi.
Aiwa, mama nani?
Mama
Suleiman. Mashallah, Mama Suleiman, hujambo mama?
Hujambo.
Habari ya saum? Alhamdulillah. Pia mimi naitwa Abubakar Zubair, jina maarufu Haba Sauda. TV yetu iko pale na inatutazama sote pale. Kuna dua mtu akitaka enda haja abimana chooni atasoma dua. Ni dua gani Mama Suleimani? Karibu.
Na mimi vishanitoka wallahi bila kuficha.
Allahu samad. Vipi jamaa tena? Basi hebu jaribu kumsaidia mama. Dua kuingia chooni. Allahu akbar. Okay, kuna dua pia nyingine ya kuingia msikitini.
Yeah. Mimi naomba tu dua bismillahir rahmanir rahim. Naingia katika msikiti nikaswali, nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Haya, kabla ya kuswali yani, kabla ya kuswali mashallah, yani unasema Allahu akbar, kuna dua kabla kusoma alhamdu, dua gani ambayo unasoma?
Mimi nasema billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Naanza kusoma sasa alhamdulillah.
Allahu akbar. Allah tukubalie na tujalie tusome dini yetu inshallah. Fuatilia sana channel ya Rais TV utapata kila kitu mama inshallah. Wassalamu alaikum. Bila shaka ndugu yangu ambaye anafuatilia channel ya Rais TV inshallah, hapa barabara saba hapa tumeshuhudia mengi. Nikumshukuru Allah. Nikumshukuru Allah kwa kweli. Allahu akbar. Assalamu alaikum. Yani hapa ni kipindi maswali Sheikh.
Niko na zamani kabisa.
Ngoja Sheikh. Hebu soma tu dua kuingia Sheikh chooni. Dua kuingia chooni Sheikh.
Naam, tafadhali tafadhali tafadhali. Tafadhali.
Ya akhi, unafanya dhulma Sheikh. Unafanya dhulma. Sogea tuone kamera vizuri huko. Ndugu inshallah. Bwana, Sheikh njoo kidogo. Hebu njoo baba. Njoo njoo njoo. Njoo. Naam Sheikh. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwanza tazama kamera vizuri. Kamera uko pale uone vizuri. Mashallah, yani dua ni ibada. Sawa Sheikh wangu. Sasa leo tunajifunza dua ya kuingia chooni na kutoka chooni Na kuingia msikitini na kutoka msikitini, na dua istiftahu swala, dua ya kufungua swala. Ukiweza bwana, zawadi ipo inshallah. Karibu dua kuingia chooni.
Allahumma inni a'udhu bika min alhubusi wal habais.
Aiwa.
Hiyo ni ya kuingia chooni.
Ya
Ya kutoka ni ghufranaka alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al'adha wa ghufran.
Ya kuingia msikitini.
Bismillahir rahmanir rahim. Ya kutoka alhamdulillahi rabbil alamin.
Dua kufungua swala.
Subhanaka Allahumma bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jaduk wa la ilaha ghairuk.
Kidogo kuna mambo umeongeza ongeza. Hii dua kuingia msikitini na kutoka. Venye umesoma hiyo dua naona ndio imeacha zawadi utopata.
Sawa.
Allah kulipe kheri, umejitahidi sana. Fuatilia RAIS TV ili ujikute alhamdulillah unapata elimu zaidi. Naam shekhe. Aiyo alhamdulillah. Nani mwingine jamani hapo? Tukuulize bwana. Karibu shekhe. Asalamu alaykum. Shekhe, jina lako nani?
Abdul Aziz.
Abdul Aziz. Mashallah. Leo ni kipindi kia maswali na majibu tu, ukiweza unapata chako inshallah. Dua ya kuingia chooni.
Dua ya kuingia chooni. Dua ya kuingia chooni. Dua ya kuingia chooni.
Okay, dua kutoka chooni.
Ghufranak.
Ghufranak. Dua kuingia msikitini.
Allahumma ftah li abwaaba rahmatik.
Ya kutoka.
Ya kutoka msikitini. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Sawa Sheikh.
Asante. Allah kulipe kheri inshallah. Fuatilia sana channel RAIS TV ili upate mambo zaidi. Kidogo kuna mzee wetu hapa naye jamani. Sheikh, salamu alaykum.
Wa alaykum salam wa barakatuh.
Sheikh, hujambo ya akhi?
Alhamdulillah.
Mashallah, kwanza Allah kulipe kheri. Naona kuna dawa hapa Sheikh, unachuza dawa. Hizi dawa vipi? Hizi dawa ni za kazi gani hizi?
Bwana, hizi dawa inatunza tumbo, amibe, stoma, mgongo, mshipa na mwanaume mwenyewe hajiwezi.
Eti? Jamaa, umesikia jamaa dawa hizi? Yaani asiojiweza yani. Vipi tena kujiweza kipesa au nini?
Kinyumbani.
Kinyumbani mashallah. Jamani, dawa zipo kwa mzee hapa. Labda ambaye atakutafuta labda atakuona wapi?
Kwenye hata nitafuta atanikuta tu hapa kumsikiti hapa.
Mashallah. Jamaa, tumesikia dawa amibe nini mpaka nguvu za kiume.
Ndio. Ndio kabisa.
Sheikh, mashallah, hii ni RAIS TV. Labda jina lako Sheikh, jina?
Mustafa.
Mustafa. Dakta au mwalimu?
Hapana, niko tu Muislamu wa kawaida.
Asante, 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 asante. Sheikh Mustafa, kuna kipindi kizuri hapa. Ukiweza kwa kweli zawadi ipo. Lakini pia ukishindwa usikasirike. Ndio dini hivyo, kuna kuweza imekupatia. Tumeshauliza mashallah dua ambazo ni ibada kila siku. Tukiingia chooni unasoma dua, thawabu unazo hapo. Ukitoka mashallah dua, thawabu ipo. Pia nakuja swali msikitini, ukisoma dua thawabu, ukitoka thawabu. Pia dua kufungua swala sasa ndio la ajabu, dua kufungua swala maana tarawih umeswali, labda alfajiri umeswali. Kwa hivyo inshallah, karibu Sheikh.
Bwana, mimi si abijua mzuri, ningali nasoma.
Jaribu dua kuingia chooni inshallah.
Nawe si unifundishe niambie.
Baadaye kwanza dua kutoka chooni.
Bwana, sahau kidogo.
Allahu Akbar. Dua kuingia msikitini inshallah.
Ni bismillah. Ndio mimi najua.
Asante. Ya kutoka
Ya kutoka na sahau kidogo.
Allahu Akbar. Kuna dua ya mwisho ya kufungua swala. Kabla hujasoma alhamdu kuna dua. Dua gani mzee Mustafa?
Kama unaacha unafunga swala.
Allahu Akbar. Haujasoma alhamdu kuna dua kwanza pale.
Bwana, ile ndio mimi najua, mimi siyasoma. Hivi ndio mimi nataka nianze kusoma sasa inshallah.
Mashallah, asante, asante Sheikh wetu, wala kubariki sana.
Amin.
Jamani, inshallah kipindi hiki sio kuaibishana, ni kuchamsha bongo tu. Hapa tuna wazee wetu inshallah. Sheikh, salamu alaikum. Sheikh, samahani Sheikh, hujambo ya akhi?
Naam, jambo alhamdulillah.
Naam, inshallah unazungumza na ndugu yako katika dini Abubakar Zubair na Marhaba Sauda. Na kipindi mashallah ni chamsha bongo, ni mambo ya dini, sio siasa wala kebei. Tunataka tuone watu, je, dini yao wanaijua kweli? Ukiweza mashallah kuna zawadi, na ukishindwa hakuna wasiwasi. Mfano Sheikh wangu, mashallah, kwanza jina?
Yusuf.
Mzee Yusuf. Alhamdulillah. Unakapoingia chooni unasoma dua gani Sheikh wetu?
Kwa kweli Kwa Kiarabu itanishinda.
Basi kwa Kiswahili inshallah, sababu tunaingia chooni sote kila siku.
Kwa Kiarabu. Yaani najikinga kwa kuna mashetani ya kiume na ya kike.
Asante.
Naam.
Wakati wa kutoka
Kutoka na kutoka nashukuru kwa kuona nimemaliza haja yangu.
aje, naam, namshukuru Allah.
Namshukuru Allah.
Naam. Kuniepusha naye.
Na majini ya kiume na ya kike.
Asante, asante, Shukrani.
Naam. Naam.
Pia labda kuna dua kuingia msikitini.
Ingia mlio msikitini.
Naam.
Hiyo sikumbuki vizuri. Ndio mara mingi tunasoma tu bismillah unaingia basi msikitini.
Ya kutoka msikitini.
Ya kutoka.
Naam. Allahu Akbar. Basi baba, inshallah mzee wangu, heshima zako, fuatilia channel RAIS TV kama una simu kubwa utaona vyote vipo na leo utajiona inshallah. Inshallah unajikuta kwamba hii shekhe ni dini shekhe, wala usiogope, ni mambo ya dini shekhe. Manake ni ukweli, ni ukweli kabisa, lakini tusikwepe, ni mambo ya kheri shekhe. Allah bariki ya akhi. Naam, kidogo hapa tuna shekhe wetu. Sheikh, salamu alaikum. Sheikh, jambo ya akhi. Samahani kidogo shekhe. Sheikh, labda jina.
Mufti Sefu.
Mufti Sefu ala Sheikh, habari ya saumu shekhe wangu.
Alhamdulillah.
Allah atukubalie funga zetu inshallah kwa huruma zake. Bwana Sheikh, tunazungumza na ndugu yako hapa Sauda.
Naam,
Aiwa, Rais TV labda sio mara ya kwanza kushuhudia kipindi shekhe ambacho ni dawa mtaani, ni maswali ya majibu, alafu kiweza unapata zawadi yako shekhe. Leo ni maswali matano na ndio zawadi nono. Ni dua peke yake. Mfano mtu akitoka nyumbani mashallah anasoma dua, no, dua kuingia chooni kwanza, Kuingia chooni na kutoka chooni. Dua kuingia msikitini na kuingia msikitini. Mwisho dua kufungua swala. Ukiweza bwana mufti mheshimiwa, zawadi yako ipo. Karibu.
Naam. Tunaanzia na dua gani?
Dua ya kuingia chooni.
Nasema Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith.
Shukran. Dua kutoka.
Kutoka ghufranaka Allahumma.
Mashallah, dua kuingia msikitini.
Allahumma iftah li abwaba birahmatika.
Dua ya kutoka.
Ya kutoka nimeisahau kidogo.
Bado mufti.
Nimeisahau.
Haya, mashallah, dua ya kufungua swala sasa.
Umemaliza kuswali?
Na maana kida Allahu akbar, kabla kusoma alhamdu pana dua maalum hapo.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jaduka wa la ilaha khairuka.
Asante, kwa sababu lakini kuna nafasi umesema hakuweza dua kutoka, basi tunafanya uadilifu, mtu hatopata zawadi, isipokuwa tunasema tu anashukuru alhamdulillah kutukubalia kwanza kuzungumza na wewe ni jambo la kheri. Labda Sheikh wangu unaweza kusemaje kuhusu jambo hili
La kuhusu
la TV, yani dawa mtaani na kadhalika?
Kawaida hili ni jambo lizuri sana, huwa nafuatilia.
Naam.
Unajitahidi sana, Mwenyezi Mungu akutie kila la kheri na baraka, kwa kuwa ni chombo kikubwa, kinasukuma sehemu nyingi sana, sehemu tofauti zinakuagiziwa kwa inakuwa ni vizuri zaidi. Hata katika mikanda ambayo ya mawaidha kuna wakati inapita katika maoni fulani, katika kupitia hapo, sio jambo la kawaida. Wengi wako na vyombo kama hivyo lakini hawayafanyi, lakini una chombo kama hicho afu unafanya. Mwenyezi Mungu akuzidishie kila la kheri na akulipe kwa hilo inshallah.
Mashallah. Naam. Tunasema pia tunashukuru sana kwa sababu tunafuatilia chombo hiki inshallah. Basi zidisheni jambo hili na mtuombee dua mwisho mwema inshallah. Allah baraka mashallah. Masalam sheikhana. Bila shaka alhamdulillah, hapa naona kwamba kabisa Allahu akbar. Kidogo mbele kuna vijana hapa wamekaa vizuri tu. Hii ni neema. Jamaa, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashaka mjambo jamani. Wazima jamani. Naona wengine mko mbali kabisa hapa. Samahani, tunazungumza mambo ya dini. Na ukiweza inshallah kidogo unapata zawadi. Ni mambo ya maswali ya dini peke yake hapa. Sijui mko tayari au labda kuna ishkalati kidogo, lakini dua ambazo mnaweza ni za kawaida. Mfano dua kuingia chooni, Sheikh. Nani anaweza kusoma hapa? Naam. Msilimu dini huenda labda msilimu dini ndo panakuwa uzito. Allah walipeni khair inshallah. Lakini tusome baada ya kusilimu dini, watu wasome dini yao. Sababu ukibaki bila kusoma utadanganywa. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, inshallah tunaendelea kidogo kuuliza maswali. Allahu akbar. Bado tutafuatilia kidogo kuuliza maswali inshallah. Tuko barabara ya 5 pa msikitini, barabara ya 7 msikitini inshallah. Naam, mbele kidogo kuna shekhi wangu kidogo hapo, inabidi kwanza kumsabahi Sheikh. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sheikh, hujambo ya akhi?
Alhamdulillah.
Salama Sheikh. Habari ya saum?
Salama alhamdulillah.
Mashallah. Mimi naitwa jina maarufu Aba Sauda. Jina kuna jina?
Eid Masud.
Mashallah. Sheikh, hujambo?
Bwana mimi sijambo alhamdulillah.
Za saumu?
Namshukuru Allah.
Alhamdulillah, labda ndio mara ya kwanza kuzungumza na RAIS TV labda.
Ndio mara ya kwanza.
Kweli. Sasa maajabu yake kipindi kama hiki ukiweza maswali kuna zawadi, sio kubwa sana wala sio ndogo sana, ni zawadi tu alhamdulillah. Lakini pia ukishindwa hakuna wasiwasi, ni kawaida, ni mambo ya dini. Leo ni kuhusu maswali, dua peke yake tu, dua kuingia chooni na kutoka chooni na kuingia msikitini na kutoka msikitini, alafu na dua ya kufungua swala. Karibu shekhe.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Labda kwanza kidogo TV ikone vizuri. Simama tu.
Nione.
Hai vizuri. Hayo, asante.
Muislamu anapotakiwa kuingia chooni kwa utaratibu wa dini, kabla ya kusoma dua, anatakiwa aanze kwanza na mguu wa kushoto. Huu ndo hii, yani hii iwe akilini mwake, yani aelewe kwamba mimi kuingia chooni lazima nianze na mguu wa kushoto na nikitoka nitoke na mguu wa kulia. Alafu ataisoma dua, kwa sababu mle ndani mle chooni mle mna mashaitani. Mle mna mashaitani wa kike na mashaitani wa kiume. Ina maana itakuwa ni moja ya kinga kwake, kwa sababu unaweza ukaingia mle chooni ukadhurika.
Naam.
Anaingia chooni Muislamu anamtaja Mwenyezi Mungu, bismillah, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith.
Naam.
Hii ni dua ya kuingia chooni.
Asante.
Mwenyezi Mungu nakuomba uninusuru na humu ndani ninapoingia humu ndani kutokana na mashaitani wa kike na wa kiume ambao wamo humu ndani.
Naam.
Nikinge nao. Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith.
Naam.
Mashaitani wa kiume na mashaitani wa kike. Nakuomba unilinde nao. Hii ni dua kuingia chooni.
Sawa sawa. Ya kutoka?
Na ukitoka chooni, Mtume alikuwa anafundisha dua ndefu kwa ule mwenye ubongo wake umekaa smart vizuri.
Naam, naam.
Au dua fupi kwa yule ambaye ubongo wake labda ni mzito kwa kupokea.
Sawa sawa. Naam.
Kwa wale ambao ubongo wao ni mzito, unapotoka chooni, unaanza na mguu wa kulia, unasema ghufranak.
Naam. Naam.
Ghufranak peke yake, ile neno moja tu.
Sawa sawa.
Kwa wale wenye ubongo mzuri wa kuhifadhi, anaweza akasema alhamdulillahi alladhi akhraja anil adha wa afani.
Naam.
Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenitoa yale maudhi ambayo nilikuwa nayo tumboni na amenipa afya.
Asante.
Hizi ni dua mbili ambazo nazozifahamu na kuwafundisha baadhi ya vijana wetu jinsi ya kujinusuru na mashaitani wa chooni.
Naam.
Anapotaka kuingia msikitini Muislamu yeyote, anaanza na mguu wa kulia, inakuwa ni tofauti na chooni.
Naam. Sawa sawa.
Nafasi za shari, nafasi za kheri. Unaanza na mguu wa kulia, unamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma ftah li abwaba rahmatika. Mwenyezi Mungu nakuomba unifungulie milango ya kheri zako. Allahumma ftah li abwaba rahmatika.
Naam.
Mwenyezi Mungu naomba unifungulie milango ya, unaingia sehemu za kheri.
Naam.
Ushaingia sehemu za kheri, lazima uombe kheri.
Naam.
Na unapotoka mguu wako ule ulioingilia kwao wa kulia unauacha ndani msikitini.
Naam.
Unatanguliza wa kushoto. Ule wa kheri unabaki msikitini, unatanguliza wa kushoto unatoka.
Naam. Bila shaka.
Unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma inni as'aluka min fadlika. Na kuomba ya Rabbi, natoka kuabudu naingia katika shughuli mbalimbali sasa. Nifungulie miongoni mwa rehema zako.
Naam.
Uniruzuku kwazo insha Allah. Kwa hizo ni dua.
Labda la mwisho tu kwa sababu ya muda, dua kufungua swala. Istifta swala.
Dua kufungua swala, Muislamu anapofungua swala anahirimia Allahu Akbar, anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma, maana ziko nyingi.
Sawa sawa.
Zipo nyingi.
Aiyo,
Unaweza paka ile dua ambayo alikuwa anapenda sana kuitumia Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam.
Naam.
Na pako nyingine ambayo ni sio ndefu sana.
Sawa sawa.
Ni fupi tu.
Subhanaka.
Unaweza kusema subhanaka, subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka.
Ahsante.
Hii ni dua ya kufungua swala.
Allah kulipe kheri na zawadi unapewa.
Naam, inshallah. Hey,
Lakini wewe ndio mtu wa kwanza kuona watu wameshughulishwa sana na inshallah zawadi yako hiyo Sheikh.
una zawadi Sheikh.
Unasemaje?
Nashukuru sana.
Kwanza uone kama kweli kuna kitu ndani au tu ni
Sio siri, nifungue.
Haiko siri, basi ni siri ya nini?
fungua tu uone kama mna nini huko. Basi.
Naam, inshallah, inshallah.
Naam. Sheikh, unasemaje sasa kuhusu jambo kama ile, labda kwa kuambia wafuatiliaji wa RAIS TV na ulimwengu mzima kuhusu mambo kama haya ya da'wa mtaani?
Kwanza nitamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape afya.
Jalla jalaluhu. Allahumma amin.
Awape afya na apanue, awapanulie khibra, apanue ubongo, mzidi kufanya mengi zaidi haya.
Allahumma amin ya Rabb. Amin, amin. Amin.
Unajua unapomshtukizia mtu ghafla katika masuala ya dini, sio umesema ni nini?
Hii ni RAIS TV. YouTube, yani mambo ya YouTube. Rais.
RAIS TV.
Aiyo.
Unajua hii RAIS TV Africa. Nuru ya Uislamu. Unajua zipo nyingi hapa mimi nimeziona, mtu anaposhtukiziwa kuulizwa swala lolote lile la upande wa dini, mtu anashindwa kulijibu.
Naam. Hebu ni kwa nini sasa?
Kwa hiyo inakuwa inatuonyesha kwamba Waislamu wengi wameghafilika katika mambo ya dini.
Panakuwa na no, naam.
Wameghafilika katika mambo ya dini.
Naam.
Kwa hiyo inaweza ikaleta mawazo ya kuwaelimisha watu, kuona kama watu wengi wamejitenga mbali na dini.
Sadaqta.
Dini haipo kabisa vichwani mwao, haipo kabisa vifuani mwao. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri kuwatembelea watu, na anaweza kaona aibu kama ameuliza swali lidogo tu la dini likamshinda, atajipa umuhimu wa kusoma.
Inshallah. Naam. Ahsante, ahsante Sheikh.
Atajipa umuhimu wa kusoma. Alafu kitu kingine ni kwamba nitaka kuwafahamisha baadhi ya Waislamu kwamba pepo haiwezi kuingia mjinga.
Allahumma amin. Naam. Sadaqta.
Mtu mjinga hawezi kuingia peponi. Lazima usome na dini yako lazima uijue, kwa sababu kuna masuala baada ya wewe kufa utaulizwa.
Sadaqta. Lazima utaulizwa kaburini. Naam, sadaqta.
Sasa kama ukusoma utaenda kujibu nini? Kwa hiyo nitaomba Waislamu insha Allah wajimize sana kusoma ili wapate faida ya hapa duniani na kesho akhera, kwa sababu amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba man arada dunya fa alayhi bil ilm, unapotaka dunia soma.
Hapo sasa. Allahumma amin. Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Wa man arada al-akhirah fa alayhi bil ilm, na ukitaka akhira vile vile soma.
Naam. Soma. Naam.
Wa man arada dunya wal akhirah fa alayhi bil ilm, ukitaka tena dunia na akhira uvipate soma.
Vyote viwili yani.
Kwa hiyo elimu ndio ufunguo wa maisha kwa ufupi.
Ni kweli.
Elimu ndio ufunguo wa maisha.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo ukitaka dunia hauwezi kuipata dunia bila kama kusoma, na hiyo akhira yenyewe hauwezi kuipata kama kusoma.
Naam. Allahu akbar. Ni kweli.
Utamwabudu Mungu vipi na wewe kusoma? Badala ya kumwabudu utajikuta uko unamtukana.
Unacheza, ni kweli.
Kwa hiyo kwa ufupi ni hayo shekhe wangu.
Alhamdulillah, mashallah, Allah mubarak.
Jazakumullahu khaira.
Allahumma amin, amin, amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, alhamdulillah ndugu yangu, tumesikia mengi kutoka kwa shekhe wetu Allah muhifadhi, na tumeshuhudia wengi wameshindwa, lakini ndio hivyo, lazima tusome. Bila kwenda mbali, subscribe kisha ulike na ushare na comment, ujikute katika mtu wa kwanza ambaye utafuatilia vitu vya RAIS TV. Na leo tulikuwa na ndugu yetu Allah muhifadhi Bwana Ahmed, na hivyo hivyo alhamdulillah ndugu yenu katika dini Abubakar Zubair jina maarufu Haba Sauda. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.